Alafu wewe mahusiano na wanangu sitaki. Umenisikia? Wewe fanya kazi moja hapa ni kazi tu. Hebu inuka. Inuka. Nakwambia inuka. Inuka uko inuka. Inuka. Hebu inuka. Tembea huko. Sasa nikufuate mara ya pili. Natoka nje kufuate mara ya pili hapa.
Chozi la mauti limemwagika shambani, kombora la gizani limekushusha kaburini. Umelala salama kwenye udongo wa joto, umeniachia majuto na akili na moto. Mbona umeenda mdogo wangu, umeenda. Oh, machozi ya ardhini, umerudi kijijini ukashika jembe, ukalima kwa jasho ule mkate wako mbele mbele, lakini ule uchawi wa gorofani ulisafiri.
Kaka tupo kaka.
Ah, Kitibu. Niaje?
Habari za huko kaka?
Poa sana. Acha tu, acha.
Marhaba, karibu tupo dada.
Asante.
Kaka huyu naye ni nani?
Ah, huyu ni ndugu yetu.
Magosha.
Anaitwa Dairuni.
Dairuni. Karibu sana Dairuni hapa.
Asante.
Asante sana.
Tutakuwa naye hapa.
Ah.
Dai. Karibu, huyu ni getman wetu, yani ni wa geti wetu.
Nzuri lakini kaka.
Karibu.
Hamna kaka, mimi nitakaa tu hapa, wewe ungekaa tu.
Hapana, kaa.
Hamna kaka, wewe kaa tu, mimi nitakaa tu hapa.
Kaa binti.
Mama, hamna, hapa panatosha.
Okay.
Karibu.
Asante.
Vipi?
Nasikia wananiita. Na zangu anaangalia angalia. Vipi?
Anaitwa Dai. Dairuni. Dai.
Abe.
Ni brother wangu anaitwa Lameki.
Shikamoo kaka.
Karibu.
Asante.
Na huyu ni mama yetu kama nilivyokuambia awali. Tunaishi na mama.
Karibu binti.
Asante mama.
Binti, unaweza kufanya kazi kweli wewe?
Ale. Mama, mi naweza kufua, kupika, kuosha vyombo na kazi zote mi nafanya.
Yeah.
Unaweza kufanya kazi kwenye mjengo wote huu?
Mama, mi nakuhakikishia hii nyumba yako yote nitafanya usafi, itakuwa safi kabisa.
Unanihakikishia?
Nakuhakikishia mama yangu.
Okay. Rogers, muoneshe chumba chake.
Naam. Okay mama.
Lamek, muoneshe mazingira.
Sawa mama. Karibu sana.
Asante.
Jisikie uko nyumbani. Okay, twende kwa mazingira.
Asante kaka.
Hello Dai.
Shikamoo kaka.
Majibu na wewe. Nizeekesha bwana.
Sasa kaka si mkubwa yeye.
Ndio wenyewe wa 2000 mnatuelekesha tu au na ndevu.
Jamani, wewe kaka unajiona mdogo jamani.
Sisi ndio wale wale wa 2000.
Hello guys. Good morning.
Shikamoo kaka.
Mambo.
Poa.
Za uchovu.
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Okay.
Hi.
Shikamoo.
Nazeekeshana bwana.
Kumbe mjini ndio papo hivi. Watu hawataki kuamkiwa.
Leo umependeza kweli kweli. Jana nilikuona kwa mawengi. Jamani. Sasa huyo ana enjoy kweli kweli.
Kalameki.
Kwa makini.
Kalameki tunachelewa bwana.
Fata kitu.
Abeka.
Nishakwambia mambo gani ya kuleta kaka. Mwenyewe ndo wale wale wa 2000 tu. Sasa kuleta kaka unanizeekesha. Kumbe piskali tu nilikuwa sijaangalia vizuri wale jana unafaa kabisa. Vipi mchongo iko? Mtoto mkali kama wewe.
Kwani kaka huwezi kuongea mpaka unishike?
Ona kwa hivyo wewe.
Sitaki. Sitaki. Na ukiendelea tamwambia mama, mimi mambo yako sitaki.
Oh, Dai. Mambo.
Poa.
Naona unafanya usafi. Wewe huwa unapumzika muda gani? Mbona muda mwingi unakuwa uko busy tu? Huwa unapumzika muda gani?
Hamna, ni wajibu wangu.
No, inabidi ujipe muda wa kupumzika. Binadamu yote lazima upumzike. Sio muda wote unakuwa uko busy tu.
Hamna, mbona mimi napumzika.
I wish nikusaidie.
Hamna. Nyingine.
No, najisikia kukusaidia.
Hapana baba.
No, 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 Dai. Ni mimi mwenyewe nimeridhia. Hebu lete.
Bana.
Wacha.
Yaani wewe ni mbishi.
Oh, Oh, nilikuwa tunajaribu kumsaidia mama.
Wewe binti. Si nilikuuliza kama utaweza kufanya kazi mjengo mzima huu ukasema unaweza. Haya, imekuwaje unamfanyisha kazi mwanangu?
No mama, ni mimi nilikuwa najaribu kufanya mazoezi kidogo.
Ah. Wewe. Ni nini kinaendelea? Si nilikwambia wewe utaweza kufanya kazi. Wewe nitaweza, naweza hiki na hiki na hiki.
Hakuna shida kabisa.
Wewe. Wewe. Kama kazi ya kushika useme. Kwa nini unamfanyisha mwanangu kazi?
Mama, mimi nilikwambia nafanya kazi lakini.
Ya, ni mimi mwenyewe mama tumeulizia basi. Next time mama nitarudia. Samahani. Haitarudia, I'm sorry. Haitarudia. Dai, kuwa huru. Relax, sawa? Relax. Endelea kufanya kazi.
Teseka sana. Fanya mjuaje au si?
Na kuheshimu ujue.
Ah, pata tabu. Haya. Pole.
Dai, mambo.
Oh, poa.
Ulikuwa unahangaika kufungua? Sasa hivi hapo utumie nguvu. Inabidi relax. Sawa? Ili una slide tu. Umeona? Muda mwingine kama ndani ukiwa kumerokiwa, basi unaenda unafungua ndani, nitakuelekeza huko ndani unafungua, lakini haijarokiwa, limewekwa tu sawa. Kwa hiyo jaribu tuone. Sio ukawa ulikuwa unafutafuta huku. Huku juu unaona.
Kumbe ni rahisi. Basi nilikuwa nahangaika mimi.
Rahisi. Hata kwenye kufuta wewe una yaani relax, usitumie nguvu sana. Taratibu. Umeona? Unachukua kama hivi.
Ni nini? Jana unampigisha deki. Leo unamfutisha vioo. Wewe si ndio uliosema kwamba unaweza kumudu kazi zote za humu ndani?
No, mama. Mimi mwenyewe tu nimejisikia tu kumsaidia. Hata hakuna shida. Nilikuwa namuelekeza.
Sasa kulikuwa kuna haja gani kuleta msichana kazi humu ndani kama unaweza kufanya kazi zote humu ndani?
Nilikuwa tunamuelekeza, alikuwa hajui namna ya kufungua dirisha na
Mama! Sitaki upumbavu na ujinga ndani kwangu humu.
Pole. Sawa. Pole, relax. Sawa dada.
Ila mimi nakwambia mtoto wako mbishi.
Umeumia? No, wewe ni binadamu, una haki zako pia.
Naona umegombana na mamako sababu yangu.
Unafanya nini? Unafanya nini bro? Nini?
Rogers. Kwa unadili kunifokea kwa ajili ya huyu foreigner kutoka kijijini umjue yote ndugu yako?
Yaani ikiwezekana nitakufokea sababu huyu ni binadamu na ana haki vile vile.
It's up to you. Huwezi kunifokea mimi kwa ajili ya mtu atumfahamu kwenye
Eti nini? Huyu ana haki na huyu nimemleta mimi ndani.
ana.
Wewe ni nani unaingia huko chumbani unataka nini?
Kwa hiyo mimi mzazi wangu kwa maskini ndio anatulia. Mimi ni kaka yako, nibaki kwa kaka yako tu.
Ni kaka, lakini ukivuka mpaka nitakuvunjia heshima. Haiwezekani tunaingizwa mtu cheki alivyovaa, unaingizwa ili weje? Ili weje nakuuliza?
Huku hii nyumba sio ofisi yetu tunaweka
Kaka! Wewe ni mtu mzima lakini una akili. Sana mdogo wako huyu.
Kwa unafikia hatua ya kuni doubt mimi na kunifokea kwa sababu ya huyu mtu ambaye sasa tumfahamu.
Wewe ni nani? Kwanzia.
Okay, unifahamu sio? Fresh.
Hebu nenda zako mshamba nini?
Mimi nitabaki kwa kaka yako tu.
Bwana wewe nenda. Si uende kwa baba yako huko. Wewe nini? Tabia zako ni chafu na sisi nani sikuelewi na sikuelewi hata kidogo.
Kwa unanizalilisha sio?
Utajua mwenyewe.
Roger. Okay, fresh.
Atakufanya.
Mimi naona aibu kuongea.
Okay, anataka kubaka sio? Pole sana. Lakini hata ukiona ndani mchana. Huyu ni mpumbavu shetani hajielewi. Sawa? Pole sana.
Utakuwa unanitenga sana mimi.
Sasa jamani, nisifanye kazi. Niwe nakuja tu.
Wewe nakuonaga tu yule mtoto wa bosi akiwepo, unakuwa busy hata haujali hata mimi.
Sasa nataka nikuje nani? Kwani niache kazi zangu nije kupiga story nawe?
Unakuja unanipigisha tutori, naona nashindaga peke yangu hapa.
Wewe kuweza.
Hivi wewe hunioni kama mimi ni handsome boy? Unanicheka.
Kwa Samboy.
Sasa wewe unanikataa mimi kule kijijini kote kule Magosha wote rafiki zangu wakionaga kabisa nimefika, watoto wazuri wananipenda, wewe unanikataa kweli kweli.
Kulikoni?
Shikamoo.
Yaani nyinyi muda wa kazi ndio mnapiga story. Wewe sehemu yako ya kazi ni ipi?
Huyu hapa aliniambia nimpe maji.
Na wewe sehemu yako ya kazi ni ipi?
Mimi tena
Wewe huna kazi ndani?
Huyu aliniambia nimletee maji.
we Mungu.
Oh, ukweli mama, huyu hapa aliniambia nimletee maji.
Kila mtu anatakiwa ajue majukumu yake ya kazi. Sitaki upumbavu humu ndani kwangu, mnanisikia?
Kweli mama, huyu alinituma maji.
Upumbavu ndani kwangu sitaki. Sitaki ujinga ndani kwangu, mnanisikia?
Karibu.
Nashukuru. Unaonaje mazingira kwetu?
Kawaida.
Hali nzuri. Au sio? Unafurahia? Una enjoy?
Kabisa.
Vizuri. Kwanza humu kuna zawadi yako nimekupatia, nimekununulia huko.
Ya kwangu.
Yes. Yeah.
Asante.
Sasa dai mdogo wangu, nikwambie kitu. Siku zote kila penye changamoto kuna raha zake, na kila kwenye raha kuna changamoto zake. Namaanisha kwamba ndio maana Mungu aweka kushoto na kulia. Kulia ni mkono mzuri, kushoto ni mkono mbaya. Tafsiri yangu ni kwamba inabidi umzoee tu mama.
Mama yetu ndio jinsi alivyo, huwa ni mkali sana toka muda mno. Kwa hiyo pale anapokuwa anakugombeza, anakusema, maybe anakupiga, hebu chukulia kama ni mama yako aliyekuzaa. Mama yako unaweza kumzilia? Unaweza kumkasirikia?
Hapana.
Utamkasirikia mama yako? Basi inabidi relax. Umchukulie tu kama mama aliyefanyaje? Aliyekuzaa. Mama ni mtu poa sana endapo ukimzoea. Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo sio unajisikia unyonge, unajisikia vibaya. Halikadhalika brother wangu Lameki. Lameki ni mtu ambaye kama unavyomuona, yani ni mtu ambaye yani ajali hata umri wake kusema ajiheshimu, unajua? Sipendezi na tabia zake sababu mimi ninamfahamu, sababu hapo ashakuja wadada kadhaa. Anawaletea zesheni ambazo sio nzuri. Na ukiangalia mimi na yule, unajua mimi na yule hatujashare, hatujatoka baba mmoja. Sababu kabla bi mkubwa wangu aliolewa na baba mmoja, ndo akazaliwa brother Lamek na pacha wake. Pacha ikawa bahati mbaya akabaki brother Lamek. Hivyo basi kwa baadaye mama ndo akaolewa na baba. Ndio nikazaliwa mimi. Tuko wawili tu mimi na brother sasa hivi. Kwa hiyo ukoo wetu ni mfupi sana.
Ndio maana yule ana tabia za ajabu ajabu. Ila siku nitamtia mangumi yule. Kuja kuniona mbaya.
Unamweza kweli?
Hivyo hivyo. Simuweza mamake.
Unamng'ata? Hata kung'ata. Sasa ni vizuri, vizuri. Kikubwa tu nataka umzoee, umchukulie tu poa, chukulia tu kama brother wako. Sawa. Sasa mimi mwenyewe tunasumbuanaga. Waga tuivani, tunagombana sisi muda wote, yani waga tuivani unajua. Yaani tuivani kabisa. Na mama anajua hilo sababu brother bwana ni mtu ambaye ana itikadi fulani. Yaani ana ule ukoloni fulani hivi, anataka yani ule au dikteta fulani hivi, unajua? Kwa hiyo inabidi tumzoee pia. Sawa?
Sawa.
Okay, nitakia wakati mwema.
Asante lakini.
Amani hala hala.
Rogers. We Rogers. Njoo hapa. Alafu uitikiaji gani wewe unaniitikia uitikiaji wa kiuniuni huu? Eh?
Samahani.
Hivi Rogers, una mahusiano na huyu house girl? Na kuuliza una mahusiano na huyu house girl?
Hapana.
Nakuuliza mara ya mwisho Rogers, una mahusiano na huyu house girl?
Hapana mama, mbona unaniuliza hivyo kwa nini?
Kwa Roger ndio ukataa au sio?
Unataka kusema nini bro? Unataka kuzungumza nini? Dai.
Oh, poa.
Mambo. Ulikuwa umelala?
Hapana.
Okay. Naweza nikae chumbani kwako?
Nishawaambia sitaki mambo ya upumbavu upumbavu humu ndani. Mnanielewa? Mtoto je hana mbele, hana nyuma, hajasoma, masikini wa kutupa. Nataka kuletea takataka humu ndani eh? Mtoto wenyewe hana mbele, hana nyuma.
Okay, sawa. Nimekuelewa.
Baba yenu anichanganye na nyie pia mni.
Dai. Bado unajisikia vibaya? Aise, nimekuletea dawa zingine. Zile kulizimeza. Hali ikiwa mbaya itabidi tuende hospitali. Sawa?
Alafu wewe, mahusiano na wanangu sitaki. Umenisikia? Wewe fanya kazi moja hapa ni kazi tu. Hebu inuka. Inuka. Nakwambia inuka. Inuka uko inuka. Inuka. Hebu inuka. Tembea huko. Sasa nikufuate mara ya pili. Natoka nje nje kufuata mara ya pili hapa.
Mbona umerudi kwa uchungu? Chozi la mauti limekondo mdogo wako.
Ondoka! Ondoka humu ndani kwangu.
Mama, sijachukua.
We! Nimesema ondoka humu ndani.
Mama, sijachukua.
Ndio kilichokuleta humu ndani?
Mama, mimi sijachukua lakini.
Cheni yangu za ndani kachukua. Nimesema utaondoka humu ndani. Haya, cheni yangu ya dhahabu imeenda wapi?
Mama, mimi
Kitibo!
Mama, kuna nini?
Njoo chukue mtu.
sijachukua lakini.
Mtoto kapuku masikini, elimu hakuna.
Mama, nini tena?
Kumbe ndio kilichokuleta humu ndani. Ondoka.
Mama, shida ni damu.
Kitibo, niondolee hii takataka humu ndani kwangu. Toa takataka! Ondoka! Nimesema ondoka! Out.
Aondoke.
Dai hawezi kuondoka.
Unamtetea?
Sio kwamba namtetea mama. Dai hana tabia ya wizi. Mnamsingizia.
Rogers! Unasahau kuwa huyu ni mama yako, si ndio? Unaamua kutupanda tu kwenye familia kichwani. Unamwona mwanao mama?
Hawezi kuondoka. Huyo mnamsingizia.
Na Roger, unasahau kwamba huyu ni mama yako, si ndio? Na unaamua kutupanda kichwani na kutuona familia nzima unapoweza.
Lameck brother anakujua vizuri. Hiyo ni tabia yako wewe na figisu zako mnamtetea huyu binti.
Why?
Why ni Kistolite? Wewe unataka huyu binti haondoke sababu ni wewe. Huyu binti hajaiba, namjua vizuri Dai.
Atatoka.
Nimesema haondoki.
Ataondoka.
Hatoki. Unataka atoke sio?
Ataondoka.
Unataka atoke.
Mbona umerudi kwa uchungu? Chozi la mauti limekondo mdogo wako, mdogo wangu.
Nini kinaendelea humu ndani?
Kama unavyomwendekeza.
Ulikuja mjini kutafuta riziki, kwenye lile ghorofa ukawa na
Simama tuondoke.
Unakwenda wapi?
dhiki. Kaka alikufanyia hila na chuki, mama naye akakujazia kashfa za dhulumi.
Naondoka naye. Si unataka aondoke? Na mimi acha niondoke.
Nilikulinda kwa utu wangu wote, nikawa ngao yako pande zote. Kumbe binadamu wana roho za paka, wamegeuza jasho lako kuwa baraka. Chozi la mauti limemwagika shambani.